Katika training zetu nitakwenda katika mfano ambao ni unyumbulishaji linganishi, comparative analysis. Katika nchi za wenzetu, mimi nilisoma nao media, Sociology of Mass Media. Masomo haya kwao ni postgraduate. Kwa hiyo mtu anapomaliza degree ya kwanza labda ya sheria, mwingine ya medicine, mwingine ya military science na mwingine na kadha wa kadha. Baada ya hapo ndipo anapokwenda kusomea journalism ya aina yoyote. Sasa wao wanasikiza BBC hasa hii ya Kiingereza, wanapokuwa wanarekodi labda wanaripoti conflict labda ya Middle East, wanasema our Middle East diplomatic correspondence report. Kwa yule anaenda kuchanganua, kueleza na kuambia habari za Middle East, amesomea, ni mbobezi katika jiografia, siasa na historia ya Middle East, anaripoti. Wakieleza conflict ya vita ya Ukraine, anakuja mtu ambaye amesoma, ni mbobezi katika diplomasia na vita ya Ukraine, anakuelezea na dadavua. Kadhalika hata katika masuala labda GMO katika hivi mambo haya, mambo ya engineering ya vyakula, amesomea labda ni mbobezi, amesomea SUA na degree ya kwanza katika mambo hayo, alafu anaripoti. Sasa sisi media zetu, mtu akimaliza form 6 au diploma au form 4 au whatever, anaenda moja kwa moja kusoma media au journalism. Sasa huyo ukimpeleka pale ukataka aproduce, hata produce. Kwa hiyo mimi nitoe wito ili tubadilishe mfumo wa journalism katika nchi yetu. Kama tuna kitengo chuo kikuu cha Dar es Salaam, let us tuwachukue vijana walio graduate katika fani mbalimbali, tuwaingize katika darasa la media. Wale watakao ripoti masuala mbalimbali wataripoti vizuri, hapo ndipo tutakuwa tumeshiba. Lakini hivi ni ngumu. Ndio maana utakuta hapa tunaongea mambo ya diplomasia, haya kuna data. Tunatakiwa hapa kuna chuo cha statistic jirani hapa. Tunatakiwa tumchukue mtu ambaye amesoma takwimu, ana degree ya takwimu. Sasa aanze kuchambua hizi data. Sasa wengine hata takwimu zinavyofanya kazi hatujui. Kwa hiyo tukichambua hizi data haziwezi kufika. Kwa hiyo ninasisitiza, na tena sisi tuna bahati nzuri sana. Tuna mama mmoja anaitwa Umi Mwali, Umi nani yule mama yule, Umi Heri yule ameripoti, amestaafu.
Umar Heri.
Umar Heri. Na sasa tuna Salim Kikeke na nafikiri tuna Zula Yunus. Wale wamefanya kazi na BBC na Deutsche Welle. Wale watu hivi tukiwachukua watupe profile, watusaidie kutupa profile za waandishi wa habari wa nchi hizo, watatusaidia sana. Kwa hiyo tunawalaumu hawa wote, ndugu yangu anawalaumu hapa. Sasa waandishi wetu wana utapia mlo, hawana elimu ya kutosha kufanya hivyo vitu. They can't produce. Tuwafundishe, tuwekeze katika hali ya namna hiyo. Vyuo vinavyofundisha journalism vibadilike katika mitaala yao na mambo kadha wa kadha. Huo ndio mchango wangu.
Asante, asante sana. Tujitahidi kuwa kwa kifupi.
Mimi naitwa Wakili Maduhu. Mimi nafikiri with due respect media zetu hapa nchini, kiukweli ukizungumzia media ya demokrasia bila kupepesa macho, media zetu zimepoteza mwelekeo. Huo ndio ukweli. Kwa mfano, na mfano mzuri tu nitoe. Sasa tunapozungumza hapa kuna zoezi la uandikishaji daftari la wapiga kura linafanyika nchi nzima. Leo nilikuwa napitia magazeti ya kuanzia tarehe 30 Agosti mpaka leo, hakuna hata gazeti moja limeandika juu ya mchakato huu. Story tofauti. You can imagine the 30 August nilikuwa napitia magazeti yote mnayoyajua yote. Mpaka leo tarehe ngapi? 20. Hata chombo kimoja cha habari kilicho ripoti juu ya zoezi la uandikishaji ambalo linafanyika sasa linavyoendelea Changamoto zake, hakuna. Lakini pili, media hizi mainstream medias. Angalieni nyinyi wenyewe, sikizeni topic discussion ambayo tunafanya. Hata media moja sijaona ambayo imeandaa mjadala wa kutoa elimu kwa wananchi juu ya zoezi la uandikishaji daftari la wapiga kura. Leo hata kama nikauliza waandishi hapa, ratiba ya tume ya uchaguzi inasema nini? Kwa mfano, tume saizi iko wapi? Ikitoka inaenda mkoa gani? Zoezi litaisha lini? The answer is no, hawajui. Tumeamua kuhamisha agenda for our own interest. Tunazungumzia daftari la wapiga kura ambayo itakwenda kuamua hatima ya wananchi kupata viongozi wao mwaka kesho. Media zimenyamaza. Media zinaandika mambo ambayo zenyewe zinaona yanafaa. Kwa unapozungumzia democracy versus vyombo vya habari, vyombo vya habari vimepoteza mwelekeo kabisa. Wanaangalia kitu cha kuripoti, kitu cha kuandika, wauze story. Hivi nyinyi waandishi niwaulize, maana leo kweli hamjui kwamba nchi inafanya daftari la uandikishaji linafanyika? Hamjui. Hamjaandika. Mimi nilipoona hii mada, nilipoona hii topic kwenye ratiba, nilipitia magazeti yote. Sasa nije niongee kwa kubaisha, nije niongee fictions. Magazeti yote, TV zote, hakuna. Haya, pili, sasa hivi tunazungumza hapa tarehe 11 mpaka 20 Oktoba itakuwa ni zoezi la wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la serikali za mitaa. Nani kaandika? Nauliza, nani kaandika? Juzi waziri wa TAMISEMI anatoa tangazo la mipaka ya uchaguzi. Mipaka ya uchaguzi kwa maana ya vitongoji, vijiji na mitaa. Waandishi wangapi tunafanya uchambuzi comparing ongezeko la vitongoji kutoka 2019 na leo? Hakuna. Kwa mfano ukiangalia kuna ongezeko la more than 15% ya vitongoji kutoka vitongoji 64,000, 62,019 mpaka vitongoji 64,000, lakini hamna aliyeandika. Hata uchambuzi tu kwamba kumeongezeka vingapi hadi vingapi, hakuna. Tatu, juzi serikali pia imetengua GN yake ya mwanzo ya kuzuia wananchi wa Ngorongoro kupiga kura. Imeweka GN mpya ikirejesha vijiji vile wananchi wapate haki yao. Nani kaandika? Nauliza waandishi, nani kaandika? Juzi serikali ile, serikali mwanzo tulilaumu sana. Wananchi wa Ngorongoro haja kupiga kura. Imerejesha kwa GN. Yaani imefuta GN ya kwanza ikaleta GN nyingine, wananchi wapige kura vijiji vyote vya Ngorongoro, tarafa zote tatu zile. Nimesikiliza media zote, TV, radio, magazeti, hakuna. Tumebaki media za kupiga umbea, matangazo, mipasho. Yaani unakuta waandishi wanasoma magazeti kama nini, si niseme jamani, this country, sisi ni vijana, mimi ni kijana miaka 35 tu. Kwa kweli media zetu zimepoteza mwelekeo kwenye sensitive ajenda za kitaifa, mambo ya kitaifa hakuna. Nimalizie la mwisho. Juzi tulikuwa na bunge hapa.
Kwa kifupi, kwa kifupi.
Yes. Tulikuwa na bunge juzi la mwezi wa 9 limeisha wiki moja tuliyopita. Angalieni media zetu zilizokuwa zinaandika. Bunge limediscuss miswada karibia 6. Na ukipitia ile miswada mmoja mmoja, mingine inaamua masuala ya kitaifa ya wananchi. Hana aliyeandika. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waandishi, muende mkajisaishe. Mwalimu alituambia tujisaishe. Waandishi mjisaishe. Asante sana.
Asante. Kwa kifupi, kwa kifupi, karibu. Alafu tutaenda.
Kwa kunipa hii nafasi. Mimi kwanza nimpe ndugu yangu Maduhu maua yake. Mimi naitwa Esther Samanya, natokea NCCR Mageuzi. Nimpe maua yake kwa sababu ameongea kitu cha ukweli kabisa ambacho ndicho hicho sasa kinachotakiwa waandishi wa habari wakiangalie ni watu gani. Ndio maana mliambiwa kuna jambo lilipita kwamba watu muwe na watu kiwango cha elimu. Kiwango cha elimu cha watu wenu wa kuripoti haya mambo. Sasa kama kiwango cha elimu cha kuripoti mtu ni mtu labda, sina nia mbaya, labda wa certificate, atashindwa kwenda kudadavua lile daftari na kueleza na kutaka takwimu, huo ujuzi wa kupata zile takwimu hana, ndio maana hataandika. Lakini atataka kuandika mambo yanayo trend sasa hivi kama sijui nani sijui hivyo, unaona. Lakini mimi ninachotaka kusema kwa kweli, Maduhu amefilisi kila kitu na ameongea cha ukweli kabisa kwamba kuna kitu tunakimisi kwenye uandishi wa habari zenu kuhusu sisi wananchi, hamjatenda haki. Kwa hiyo na hii haki itakuja kwa watu kuwa na professional. Acheni sina nia mbaya, lakini hebu tafuteni kiwango cha elimu cha watu wa kuripoti kiwe walau diploma basi.
ili wawaripotie vizuri. Asante.
Asante, asante. Tubaki huko huko kwanza.
Jana nilikuwa natazamia kuwaona wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi, actually jina lake halali ni Tume ya Uchaguzi, hayo mengine ni ubatili. Nilikuwa natazamia kuona watu wa Tume ya Uchaguzi jana. Nilikuwa natazamia kuona mwakilishi, msajili wa vyama vya siasa, hawakuonekana. Leo kwenye jopo hili nilikuwa natazamia kuwaona wakuu wa idara ya habari maelezo, wakuu wa TCRA, wakuu wa vyombo vya habari vya umma kama TBC and so on. Inaelekea vile vile hawataonekana. Tunazungumzia demokrasia na kuna mambo muhimu sana yamezungumzwa kwenye ripoti hii, lakini wale ambao wanatakiwa wahojiwe juu ya masuala haya wamekimbia kikao hiki tangu jana, au hawakuona umuhimu kabisa, na hiyo inatufikirisha kidogo. Lakini naomba nizungumze kwa nini ni muhimu, kwa sababu leo tunazungumza habari ya media. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye sheria yetu ya uchaguzi tangu mwaka 94 kumekuwa na kifungu kinachosema vyombo vya habari vya umma vinatakiwa kutoa coverage ya masuala ya uchaguzi kwa usawa, usawa wa content na usawa wa muda. Ipo kwenye sheria ya sasa kama ambavyo ilikuwa kwenye sheria iliyofutwa na imekuwepo hivyo tangu mwaka 94. Sasa mimi nimesoma taarifa ya uchaguzi mkuu 2020 iliyotolewa na kina Profesa Mukandala na Reddit, na washaurini wote mnaofuatilia media na politics zake mkasome sehemu ya media coverage ya chaguzi zetu kwenye hiyo ripoti ya Reddit.
Hiyo chapter niliandika mimi.
Ubarikiwe sana.
Tuendelee.
Na kwa nini hujaizungumza? Una hofu gani?
Tuendelee, tuendelee kwanza.
Sasa ile taarifa ya Reddit juu ya media coverage inaonyesha hivi: angalau theluthi mbili, asilimia 57 to be exact, ya taarifa zote za vyombo vya habari vyote vyote juu ya masuala ya uchaguzi zilikuwa ni za CCM na zote zilikuwa positive. Pili, live coverage ya vyombo vyote, redio, televisheni, live coverage yote ilikuwa kwa CCM. Tatu, vyama vikuu vya upinzani na vimetajwa mle, Chadema na ACT vilipata asilimia 7 ya coverage, na hiyo asilimia 7 ya coverage ilikuwa ni kwa habari ambazo ni hasi kwao. Kwa maneno ya ripoti, habari zilizowaonyesha wagombea wake ni wajinga au hawaelewi. Asilimia 7. Asilimia iliyobaki 30 na ngapi ilikuwa kwa ajili, taarifa inasema, kwa vyama vingine vidogo vidogo visivyokuwa na ushindani wowote ndio vilipata asilimia 30 na kitu. 2/3 went to CCM. 100% ya live coverage went to CCM. Na tuna sheria inayosema kuwe na fair and equitable coverage ya election campaigns. Swali langu kwenu waheshimiwa, what happened? What happened? Na mbona hamzungumzi?
La pili, la mwisho, kwa kifupi sana, na hili nalitoa kwa kaka yangu Buberwa.
Kwa kifupi, kwa kifupi. Ndio.
Sisi baadhi yetu humu ndani tumekulia zama za chama kimoja. Tunajua media ilivyokuwa chini ya chama kimoja. Aidha ndio waliosoma habari za kila siku peke yao. Tuliokuwa tunakaa maeneo kama Arusha, magazeti yanakuja baada ya siku mbili. Na magazeti ni Daily Noise au Uhuru, na Jumapili Sunday News au Mzalendo, na kila Jumamosi ni Kiongozi la kanisa, na baadaye lile la Juwata Mfanyakazi. Zilikuwa ni habari zile zile. Leo hii tunaambiwa tuna vyombo vya habari 1460 kwa mujibu wa taarifa hii. Nataka ni waulize tu ile style ya uandishi na zinazopata front page coverage zimebadilika kiasi gani kutoka chama kimoja mpaka leo miaka 30 plus ya vyama vingi? Kwa sababu nachosoma mimi nikisoma Mwananchi, nikiangalia headline ya Mwananchi hivi, ukienda Nipashe ni hiyo hiyo, Majira ni hiyo hiyo, nani ni hiyo hiyo, inanipa what is it? What is going on? Tumebadilika kiasi gani kwenye hili swala toka wito wanaotajwa siku zote? Mwalimu amesema hivi, leo mama amesema hivi, wito umetolewa, tumebadilika kiasi gani?
Asante.
Shikamoni. Napenda kuanza hivyo. Nchi moja. Kwa majina naitwa Salum Juma Salum, kutokea University of Dar es Salaam. Ninasoma Bachelor of Science with Geology. Kwanza kabisa, na wengine wameshangaa with geology tena na siasa. Nataka ninukuu kauli ya Mheshimiwa mstaafu Kikwete 2021 kwenye issue ya demokrasia, na hiyo ndio itakuwa msingi wa hoja yangu leo. Alisema kumekuwa na changamoto zinazohitaji kuangaliwa ambazo ni kuwepo kwa sheria kandamizi, ushiriki usioridhisha kwa wananchi, kutokuwepo kwa uhuru wa habari, kutokuwepo kwa mikakati ya kupambana na rushwa. Kwa nini nimeanza na hii kauli? Ilikuwa ni 2021 kuna issues za hapa hapa UDSM. Sikuwepo, ila nilipata bahati ya kusoma kwenye gazeti la Mwananchi hivi leo. Hii inatuonyesha kwamba vyombo vya habari vinakumbana na changamoto kubwa ya kwanza, rushwa, aliitamka mheshimiwa, lakini pia kutokuwepo na kuwepo kwa sheria kandamizi kwenye issue za habari. Hiyo ndio inaofanya sasa hivi leo tukiona hichi chote kinachoendelea. Lakini kingine sasa, haya ni maneno yangu kwa maana ya maoni yangu. Kwa nini tunasema vyombo vya habari vimepoteza hizo content ambazo leo tunatamani kuziona? Ni kwa sababu hakuna freedom of speech. Yaani hakuna mtu unaweza ukamsikiliza zile content ili wewe mwandishi wa habari unataka aandike, kwa sababu yeye aandike anatoa kichwani. Anatamani kupata hiyo content sehemu. Badala yake umekuwa unazikuta hizo content kwa wanasiasa peke yake. Wananchi huwezi kuwakuta naliongelea. Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini la pili, ili nataka niwakumbushe tu wachangiaji waliopita wakiwa wanalalamika kuhusu content zilizokuwepo. Madam pale amejibu, sikumbuki jina, sorry, lakini nahisi ndio mwanamke aliyokuwa hapo mbele, mama yangu.
Gertrude.
Alisema hivi, tatizo lilokuwepo kwenye redio jamii na vyombo vya habari jamii vimehama kwenye kazi ya wananchi, vimerudi kwenye biashara. Kwa kama nikuja kwenye biashara, mimi sina haja ya kueleza what is going on kwenye issue ya siasa wakati watu wanataka kujua Diamond amefanya nini. Si umeelewa? Kwa hiyo hii inabadilika kwa sababu gani? Uchumi wa vyombo vya habari upo chini sana. Kingine, I'm big fan, nataka nimalize na hiki. I'm big fan na issue za siasa, japokuwa nasoma geology.
Jana ni katika sisi vijana huwa tunasemaga throwbacks. Moja ya kitu content yangu niloweka kwenye throwback yangu status, niliweka clip inayomuonesha Mheshimiwa Sugu akitolewa bungeni na askari wa bunge wengi, yani mpaka ifikia stage wanamuinua. Sasa wakati nimeweka ile content, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia hivi, acha mara moja. Nikamuuliza kwa nini? Mimi maana nilivyoandika mimi nilisema hivi, nakumbuka nilikuwa darasa la 5 hichi kitendo kinatokea, natamani nikione tena. Sasa huyo aliniambia hivi, nakuomba acha. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia ndio hivyo nishamaliza. Na huyo ni rafiki yangu, ni schoolmate wangu, tunasoma naye level moja. Hii inaonyesha ni wazi kuwa hali ya uhuru wa habari ya kujieleza huko chini. Kwa hiyo mkiwa mnatafuta waandishi wa habari waandike nini, muangalie mzizi wa haya mambo yote. Can you imagine how is it leo mimi tu kuweka status ambayo nawaandikia watu wanaonijua wanaambia acha. What about kwenye state?
Asante, asante. Basi tutapata mawili hapo, alafu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu tutajibu huku, alafu tutarudi tena huko. Asante kwa kifupi sana.
Size ya kwa majina naitwa Rahman.
Kwa jina.
Jina langu naitwa Rahman Hashim Rungwe kutokea Chauma. Mimi ningependa ni refresh back kuhusu swala zima la demokrasia mpaka leo hapa tumefikia kwenye uhuru ya vyombo vya habari. Kurefresh, nataka kujiuliza kwenye swala la demokrasia. Nataka nirudi nyuma wakati tunapata katiba. Unaona, tulipata na Tanzania iko vizuri sana kwa michakato ya katiba. Kwa mataifa pekee katiba yetu ilibadilika kama mara tatu. Mwaka 60 ikaja Tarim mpaka ikaja hii ya mapinduzi ya pamoja. Na hii ilionyesha namna gani Tanzania ilikuwa ni wamoja, wakipambana pamoja, wakitafuta sovereignty, haki na uhuru wa kila mtu. Ilikuwa kama kitu kimoja. Lakini tukaona itoshe, tukataka kitu naita demokrasia, wakaleta multi-party system. Lakini hapo ndio inapoonekana Watanzania tukanyang'anywa haki yetu zote za kimsingi. Ikaletwa matabaka. Ikawa kuna sasa ndio ikawa CCM, na sisi tumezaliwa kwenye tumekuwa sasa kama tupo kwenye watimu sio nini, sio taifa letu. Na inaenda vibaya mpaka ndo tunakosa hivi vyombo vya habari haviwezi kuzungumza nini nini, tumenyang'anywa madaraka, na inakuja disinformation kutoka vyombo vya habari kwa sababu wanachukua maelekezo juu. Na inasikitisha, neno kama maandamano linaletewa tafsiri tofauti, inaonekana ni kitu kama cha kutisha, cha kupigana, wakati ni it's our right of expression. Kama umetuchukulia haki yetu ya maisha, leo unatunyima sisi kwenda kufanya haki yetu ya kuandamana, kuzungumza kwa rais mkuu. Najisikia vibaya kumwona Mheshimiwa Mbowe akikaa akituangalia vijana, lakini tunaelewa na inatuuma. Kwa hiyo mimi nilitaka tu niseme ili swala zima likae sawa. Viongozi wa juu sana sana upande wa CCM waache madaraka, yani uongozi for the interest of madaraka. Turudi tutengeneze sovereignty, tutengeneze taifa letu ili na sisi vijana tupate haki yetu, kwa sababu tunajua katiba inavyotafutwa. Ina mambo kama matatu: inaleta mapinduzi, inaleta uhuru, na vyovyote namna yoyote mabadiliko lazima yatatokea.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Tundu Lissu, alafu tutarudi huku na baadaye tutarejea huku huku tukizingatia muda.